Mtukufu wa Islam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tadkhulu ljannata hatta tu'minu. Anatuambia sisi kwamba hatutoingia peponi mpaka tuwe na imani. Wala tu'minu hatta tahabu, na hiyo imani hamwezi kuifikia mukaipata mpaka kuwe na mapenzi kati yenu. Hamwingii peponi, lazima kuwe na kitambulisho cha kuingia peponi. Kitambulisho hicho si kingine, ni imani, na hamuiwezi kuipata hiyo imani mpaka kuwe na kitambulisho kingine cha kukupatieni imani ambacho ni mahaba ya kupendana kati ya nyie kwa nyie. Mtume anatuambia sasa, kwa kuwa Mtume si bakhili na kwa kuwa Mtume ni mkarimu, angelikuwa mtu mwingine angetuacha mataani, asingetueleza chochote baada ya hapo kwamba hamuingii peponi mpaka muamini, na wala hamuamini mpaka mupendane. Basi akatuacha hapo, akasema kwa herini nakwenda. Lakini Mtume hakuwa bakhili na alikuwa akiwapenda watu kama anavyoipenda nafsi yake. Hata alipokwenda safari ya Miraj, alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, attahiyatu almubarakatu salawatu tayyibatu lillah assalamu alaika. Kafu hii ni ya kumaanisha wewe Muhammad. Wanachuoni wa lugha wanasema ni ya khitabi, assalamu alaika anta ya Muhammad wa rahmatullahi wa barakatuh. Nini jawabu la Mtume kuirudisha salamu ile? Ilikuwa ni assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amani iwe juu yetu sote, yani yeye Mtume pamoja na mitume wengine wote kuanzia Adam mpaka Nabii Isa. Assalamu alaina ay maashira al-anbiya. Kisha hakuona kwamba inatosha amani imwendee yeye pamoja na ndugu zake mitume, kataja na wa ala ibadillahi salihin, na amani iwaendee waja wote wa Mwenyezi Mungu wema, ambapo na wewe ikumbuka na wake na watoto wetu. Salamu alayka ya alayhi salam juu yangu wala juu ya watu nyumbani unaita wako na wazazi wako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam itatafdili ienee yeye na mtume wa ala ibadi salihin. Kwa hiyo au Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ndio ya ukarimu kuwa na sana tuambia, ikiwa hatuoni mpaka tuna imani, na ikiwa hatuwa nayo imani mpaka tupendane, na tujulisha sema la adukum ala shay'in idha fa'amuhu hababtu, ni kusheni jambo ambalo hiyo mkikeleza mpena kati yenu, ndio tunataka na Rasul basi assalamu bainakum, yani salamu kati yenu na huyu kimwambia Muislamu pesa na ndugu yako pesa, hiyo ina kitu kichwa baba ya sababu salamu yenyewe ni dua, mwambie Muislamu amani ya Mungu iwe juu kila mara uwe na kupe imani, unamwombea yule ile mapenzi mahaba kati ya watu wawili ndani na mginga na naingia peponi. Akasema kullu ti yadkhulu jannata illa aba, na wangu wote ingia peponi isipokuwa yule atakaye mwenyewe. Sasa mimi zaki peponi. Huyo amekata wakamuuliza ya Rasulullah, wa man ninataka sema man ani dakhala jannata wa nasani qad atakini mimi amje atakaye hata. Sasa kikao tulicho nacho sasa hivi ni kikao na ni kikao ambacho ni cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamswalia Mtume sana, lakini kama kuzungumza chote kwa mji huu wa Kizimkazi, mji ambao neema sana ambayo tosha kwa neema ya Uislamu kuingia mwanzo katika ardhi hizi, na dalili hiyo ni kuona ule msikiti wa zamani pale ambao unarudi katika karne nyingi sana. Kwa hiyo ile nuru ya Uislamu ilimulika hapa mwanzo, alafu ikafika katika vitongoji vyengine katika nchi hii ya Zanzibar. Ndio katika shukrani kubwa mnazozitoa ni kusema alhamdulillahi ala ni'mati lislam wa kafa biha min ni'ma. Namshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema kubwa ya Uislamu, na hiyo inatosha kabisa kwamba ni neema.
Unafanya mchezo wewe kwamba Mwenyezi Mungu alipomkamilishia Mtume Muhammad Uislamu, kamkamilishia akimwambia maneno haya: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Alyawma, anamwambia Mtume Muhammad, leo ni siku gani hiyo? Siku miongoni mwa siku alizokwenda kuwaaga watu katika ibada ya kuaga. Anamwambia nakukamilishia, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeikamilisha dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimeitimiza neema yangu juu yenu. Wa raditu lakum lislama dinan, na nimeridhia kwamba Uislamu uwe ndo dini yenu. Mungu ameridhia. Vijiji vyetu vinaanza kupata nuru hii mwanzo mwanzo, ni neema kubwa kuliko neema yoyote nyingine. Na neema inahitaji kushukuriwa, na neema inahitaji kuenziwa. Ndio maana yule mshairi akasema, idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bishukri al-ilahi fa inna al-ilaha sari'u an-niqam. Ni maneno ya hekima, anakuambia wewe na mimi, idha kunta fi ni'matin, ikiwa Mungu amekupa neema fulani, far'aha, basi ile uichunge ile neema, ichunge chunge, uipembejee, uibembeleze, kwa sababu ni neema. Sio kila mmoja anapewa neema. Anasema Mwenyezi Mungu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, zipo fadhila za Mwenyezi Mungu, Mungu anampa anayemchagua. Kwani hii nuru angependa tu Mwenyezi Mungu kuitimiza katika vitongoji vyovyote vinginevyo, lakini kwa nini katupendelea sisi watu wa hapa? Kumbe mara nyingine tunaweza kupendelewa kheri sisi wenyewe tukawa hatujijui, lakini tunajua kwamba hii ni favor, ni kheri Mungu ametupendelea sisi, kwamba nuru ya Uislamu ianzie hapa alafu isambae katika sehemu yoyote nyingine. Lakini kwa mtu asofahamu anaona hii imetokea tokea tu, haijatokea tokea. Mambo ya Mwenyezi Mungu yanakwenda kwa makadiri, yanakwenda kwa kipimo maalum, yanakwenda kwa kuchaguliwa maalum kwa watu hao. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Sasa je, wazee wangu, ndugu zangu, tumeipokea vipi kwanza neema hii tu ya kwamba Uislamu umeingia mwanzo katika vijiji vyetu hivi, kisha ukaenea katika sehemu nyingine nyingine. Katika Jabal Hira ni jabali lililopata historia kubwa mno, kwa sababu pale ndo mahala kwanza nuru ya Qurani inaanza kushuka pale. Pale ndo mwanzo nuru ya Uislamu inaanza kuenea, ikawa katika jabali lile nuru ile sasa ikaanza kushuka kidogo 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 kidogo, kama vile maji yanavyoshuka kutoka katika jabali, alafu yakishuka katika jabali yanaenea sasa katika jangwa na sehemu nyingine nyingine. Ndivyo nuru ilivyoingia vile vile katika nchi hii, kapitia katika sehemu kama hizi, na vijiji vyetu na watoto wetu wawe wa kwanza kuikabili neema hii na kuipeleka kwa wengine, ili ile sadaqatun jaria ya kikweli kabisa iwafae watu wa nchi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata binu adama inqataa amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lahu. Mtu akifa kila kitu chake kinakufa isipokuwa mambo matatu. Mambo matatu haya hayafi, yanabakia japo mwenyewe ukishakufa zamani. Akayataja Mtume akasema ni sadaka yenye kuendelea, au elimu yenye kuleta manufaa, au mtoto mwenye kumwombea. Na katika hivi vitu vitatu kilichokuwa bora kuliko vyote ni elimu, na hakuna elimu bora kama elimu yetu ya dini ambayo tunafundishana na Uislamu tunaupeleka kwa mtu apate kuupata Uislamu ule. Lian yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun min humri. Ikiwa Mungu nafasi mmoja tu akaona kwa ajili ya Mtume anasema kuliko 100 au 1000 au moja na wale wakati wa kutu, kwa sababu moja tu nuru. Na Anasema bila hoja yote mwepeta watu katika la uongofu, akawapelekea watu hidayah ya uongofu, uislamu ukauaisha, akapelekea wengine. Basi chochote tukifanya yule, basi huyu asisi wa jambo hili ajue thawabu azipata yeye, kwa sababu walo ala khair, yeye ndo mwanzo alisha mambo ya kwa mpaka nao kwa Mungu wakaabudu Mungu kwa thawabu zao zote wanazipata. Anachukua mwana anzisha jambo hili bila wale kunyanywa hata moja, na kisia kwa hivyo ikiwa mwanzilishi wa wafu yoyote nzuri tu kama ulisha stia machafu maovu, kisha watu wakakula na vile vile nami wanazozita wale watu waliokuwa wewe, na utakuwa unafunga sababu ndio mwanzilishi wa jambo lile. Bwana sallallahu alaihi wasallam maneno haya yako wazi. Sasa kuletwa na itiza mwanzo wa kuanzia ilikuwa wanataka tupate sadaka tujalia tupeleke usiku kwa watu wengine ili kukiondoka ulimwenguni ili zote si nazo. Sasa hiyo si kama nini favor, pendeleo maalum kwa Mwenyezi Mungu ambaye amefanya kwa watu wa mji huu pale kupata nyingi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza tumemwona alipokifanya alipoingia katika nchi ya Madina, alijenga msikiti. Na watu walipoingia hapa walijenga ule msikiti, kwa kuwa msikiti ndo markaz na nuru ya Uislamu inatoka pale. Msikiti ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu anasemaje katika sura Bani Israil? Subhanalladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min yufidu al-ibtida ila yufidu al-intiha. Unasema Mwenyezi Mungu amempeleka mja wake Muhammad kutoka msikiti wa Maka kwenda msikiti wa mbali. Safari yake Muhammad ya kwanza ni msikiti, na safari yake pale mwisho wake ni msikiti. Mwanzo wake ni msikiti na mwisho wake ni msikiti. Kwa nini msikiti kwanza, msikiti mwisho? Lianna tarbiyata alhaqiqiya lan takuna illa fi almasajid. Malezi ya kikweli hasa yanaanzia hapa katika msikiti. Ndio maana msikiti ulikuwa ni kila kitu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaingia mjini, anasema kitu cha kwanza tunajenga msikiti kwanza, kwa umuhimu wake mkubwa. Na kwa sababu hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inni ahummu biinzali aladhabi ala ahli al-ard, huwa nataka kuimimina adhabu kwa watu wa nchi, kwa watu wa mji, kwa watu wa vitongoji. Fa idha nazartu ila ummari almasajid, lakini nikitizama wenye kuiamirisha misikiti, walmustaghfirina bil ashar, na wenye kumtaka Mungu msamaha wakati wa usiku, taraktu aladhaba anhum, huacha tena adhabu mimi kuwasikitikia. Kwa sababu ya vitu viwili tu, wanaiamirisha misikiti, wanasali ndani ya misikiti, wanamwomba Mungu wakati wa usiku, basi Mungu anawarehemu na kuwasikitikia. Sasa suala ni kwamba neema hizi tumezishukuria vipi? Za kwamba Uislamu tumeletewa na dini tumeanzishiwa na nuru tumemurikiwa, tumeikubali vipi na tumeipokea vipi neema hii ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi? Mshairi anasema wadawim ilaiha bishukri lilahi fa inna lilaha sari'u niqam, dumu kwa neema hiyo alokupa Mwenyezi Mungu kila mara kuishukuria, dumu nayo na shukrani. Kila ukikaa, alhamdulillah, Mungu umenineemesha. Kila ukikaa ikumbuke neema na ikumbushe nafsi na unaishukuru kwa mara ila bishukri ilahi, kwa sababu ilahi Mungu mwanzo kule nakama, akileta neema aleta nakama, na ni kipi kinatosha neema ikawa nakama? Inna maasi zil nam, maasi madhambi ndio inayoondoa neema, na maasi yanafanya wenyewe ndio maana naondosha ile neema ambayo Mungu akaiweka. Sababu inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hawaondolei watu neema ambayo alikuwa iandika na iingia nchi ile, wenyewe waidilishe kwa mikono yao. Sisi neema hatuitaki, mletea kweli neema, lakini sisi hatutaki. Mungu anaitoa, sisi tunawapeleka wanakotaka huku, sisi tunaelekeza huku, na sisi mtafika tayari neema ambayo Mungu akatupa neema hiyo, sisi tukapoteza maasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukabadilishiwa badala ya tukapata tutayari kupata nakama, tukaibadilisha ya Mwenyezi Mungu tupa madhambi na maasi, ndio inayo neema ambayo tunatupa ili tupate kuinena na kuibakia neema yetu. Ni kumwona mwenzako baya ukamhimiza usifanye haya, usimizane baya, timizane mazuri. Kakosa tana tunaambizana kwamba tuondoke katika kosa, twende katika sehemu. Nabii Nuh alayhi salatu wasallam ana kwa Mwenyezi Mungu amwambia Rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Kwa nini ulikuwa unawaita laila nahara jahara sirra? Nawaita watu wangu ya Rabbi usiku na mchana, mmoja mmoja, makundi makundi, kila mahali nimefika. Alikuwa anawaitia nini? Walikuwa wamefanya maasi na madhambi, ile neema ilikuwa inapotea. Sasa sikiliza sababu na lengo la mwito wa Nabii Nuh kuwaita watu wake. Alikuwa anawaita wafanye nini? Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Famadha qala? Faqultu, nikawaambia kuwaambia watu wangu. Sasa anawapeleka katika lengo, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Faqultu lahum istaghfiru rabbakum, nachokuiteni si chochote, tumefanya madhambi na maasi na neema zinatoweka kwa madhambi na maasi. Kwa hiyo istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha kwa mendo na kutaka Mwenyezi Mungu kwa toba wale tunayofanya tahama kabisa, tukasema kwanza mwiko tumehama forever, kwa sababu hayapendezi na sunani madhambi, ili Mwenyezi Mungu azidi kuonyesha katika neema. Wewe ulimwenguni bali chache unaondoka unilia wewe ndio kwa nao watu wengine wewe uende kwa ukaulize umeacha sunna. Nasema man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha yawm al-qiyamah. Mwenye mwendo mzuri katika Uislamu basi ana ujira wake hata huyo na uje waiga wake mzuri kiyama. Sanna fil islam sunnatan sayyi'atan fa alayhi wa man amila biha ila yawm al-qiyamah. Na kwa mwendo chafu na mika arabi alwala na atakayepata yule aisha vile vile atakuwa na pango kwa sababu ndio mwanzilishi jambo hili. Sayyidina Nabii Dari ni sahaba ameingia tarikhi Islamu sababu yeye ndio kisha taka msikiti. Usikia Madina Munawwara haiitwi Madina Munawwara kwa sababu taa za kung'ara. Mtume aliingia Madina mpaka sababu yeye ikawa kuna ng'ara kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na education na elimu na macho yake katika mwangaza. Msikiti wake pia ndani wanakiza sahaba mmoja waza inakuwa ni kwetu kung'ara. Mbona ya Mungu msikiti wa Mtume akafuta njia kuweka taa kiti na kesha Mtume msikiti wote unang'ara. Sasa nani afari? Akamwambia chochote watakaoiga basi utapata thawabu kwa sababu wewe ndo muassis. Mpaka leo wewe ukiweka umeme katika msikiti wako thawabu anazipata Tamimu Dari. Ana thawabu ngapi huyu mtu? Na misikiti mingapi leo kuna mataa ya aina aina, mengine ya ajabu ajabu. Mwanzilishi nani? Tamimu Dari. Wewe ukiweka globu yako na balbu yako na umeme wako kukawa na ng'ara, kuna ng'ara katika msikiti, unapata thawabu. Kama utapata thawabu 100,000, Tamimu Dari naye atapata thawabu 100,000 kwa sababu unamwiga yeye. Na hayo hayo machafu tunayoyaanzisha wenzetu wengine wakaiga dhambi, kama watapata 200,000 na sisi tunapata vile vile 200,000 kwa sababu sisi ndo waanzishi wake, na neema inatoweka kidogo kidogo. Sisi tunajiuliza haya mambo yanakuwaje? Mbona siku hizi tukienda samaki tunavua mmoja tu? Mbona siku hizi hatupati hata tukilima hekari 10, 15 mihogo hatupati chochote katika mazao yanakuwa madogo, inakuwa kuwaje? Kumbe almaasi tuzilu ni'am, maasia ndiyo yanayoondosha zile neema. Machafu, vijiji vyetu vilikuwa havijui uchafu wa aina yoyote, vilikuwa ni vijiji vya heshima. Leo vinaweza kushuhudia machafu ya wanawake kujiuza na watu kuuza pombe na ulevi na watu kufanya maasi aina mbalimbali, na tukayaona tukayashabikia, na vijana wetu wakaingia huko wakawa hawataki kutoka, wanaona hii ndo dunia mpya kabisa. Zina ikihalalishwa, Yani ikizidi katika nchi, katika ardhi, basi Mtume anasema fabatinu lardhi aula min dhahriha, kuishi ndani ya tumbo la ardhi ni bora kuliko kuishi mgongoni mwa ardhi. Kwa sababu Bibi Aisha alikuja kwa Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, anuhlik wa fina salihun, anahlik wa fina salihun, ya Rasulullah, je, tunaweza kugharikishwa, tunaweza kuangamizwa na Mwenyezi Mungu wakati tumo miongoni mwetu watu wema? Kweli Mungu anaweza kuangamiza kundi la watu wakati wamo mawalii, wamo wasalihina, wamo mashekhi ndani yake, wamo maimamu ndani yake, tuangamizwe? Mtume akamwambia naam, inawezekana kabisa kuangamizwa na Mwenyezi Mungu ndani wa watu aina mbalimbali wema. Bibi Aisha akasema vipi? Akamwambia idha kathura alkhabath, linawezekana jambo hilo la kuangamizwa, wakiwemo mashehe, wakiwemo watoto wachanga, wakiwemo wasalihina, wakiwemo mawalii ndani yake, gharika ikawapata wote, na ndani yake kuna watu ambao hawakustahiki kughariki. Idha kathura alkhabath, unapokuwa mwingi uchafu. Ukiwa mwingi uchafu, haya mabalaa yanakuja. Na ni nini maana ya uchafu? Uchafu umekuja katika tafsiri ya Qur'ani kwamba ni zinaa, fahisha, uchafu. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, wala msiukaribie zina kwa sababu ni uchafu na ni njia mbaya. Kwa hiyo nasema idha kathurat, ukiwa mwingi uchafu aina hii, basi inakuja na kuna balaa, umaskini, mambo mengi vijiji vilikuwa katika hii zamani. Wadarabu mathalan qaryatan kana aminatan mutma'innatan yatuha ragadan kulla kafara billah. Mungu piga faka Qur'an, kijiji kina amani, kia sikia inakuja kutoka kila sehemu mbali wingi, lakini fakafara billah, kikafuru kijiji kile neema za Mwenyezi Mungu, fa adhaqa Allahu al-ju', Mungu akakivisha kijiji kile vazi la njaa wal khawf, na hofu, kwa sababu ya yale yaliyotenda kijiji. Kama Mungu akakivisha kwa kama ya idhilali na ya adhabu, miguo imevishwa kijiji kwa imeenea pia mpaka mwisho, na kuanzia yake mpaka mwisho kijiji kwa mtu alozamea ni ndogo kabisa, hiyo kanzu haijaenea labda mikono na sehemu ya kichwa lakini mlima kufananisha Mwenyezi Mungu hiyo adhabu pa mji ambao asi Mungu kama mfano adhaqa Allahu libasal Mungu kisha ni moja kaka wala akhadna la fir'auna bisina kame ilikuwa tu na timu moja 2000 ilipokuja gharama kama ya adhabu za Mwenyezi Mungu mwembe moja tena ndogo wala hata kuliwa tende moja kwa maasi na madhambi walifanya haya abu walizowapa Mwenyezi Mungu Bani Israili walizipuuza na wakumbusha Bani Israili dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ikumbukeni neema yangu ikiwa tumefishwa katika Israeli, ikumbukeni neema yangu nimekupeni ni fadhila ala alamin, nimekufanyeni wenye bora kwa watu wote. Wakumbuka neema yangu. Nabii Musa kila wao wanaambia Mungu anafadhalikum alamin. Nabii Musa amewachukua, wanamwambia Musa, ya Musa, sisi tuko katika hali ya njaa na hatutaki chakula tupike wenyewe. Kama Mungu anatupenda atupikie yeye chakula, atuletee chakula. Akamwambia Musa, Mungu akamwambia Mwenyezi Mungu Nabii Musa akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, watu wangu wana njaa, wanataka chakula kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu akamwambia hiyo ni rahisi, nitawaletea chakula kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu anasema wa anzalna alaykumul manna wassalwa, tukakuteremshieni chakula kinaitwa manna na salwa. Haya, kulu min tayyibati ma razaqnakum kulu min rizqi llah wala ta'saw fil ardi mufsidin, kuleni riziki ya Mungu mumshukuru na msifanye ufisadi. Wakachukua manna na salwa wakala. Waliposhiba, si mtu akishiba na kunywa maji, wakamwambia Musa, pia maji tunataka Mungu atuletee sisi, tukae tukazie, Mungu analeta yeye. Musa akamwambia ya Rab, isqihim, wape maji, wanataka wanakiu hawa. Mwenyezi Mungu akamwambia wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqi llahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Musa akamwambia hiyo bakora yako piga katika jiwe, Kapiga jiwe, kapasuka jiwe njia 12 za mito. Kaambia hao ni makabila 12, najua ni wagomvi mno, kama itatoka mto mmoja tu hawatokubali kunywa wote, basi kila kabila na mto wake. Angalia huruma na mapenzi ya Mwenyezi Mungu juu yao. Kulu min rizqillah, kuleni riziki ya Mwenyezi Mungu, wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Wameshakunywa maji kila mmoja. Sasa simushukuru chakula kutoka mbinguni, kinywaji kutoka mbinguni. Sasa wakamwambia Musa, sasa tumechoka, mtu akishakula akishakunywa anataka kupumzika, lakini hararatu shamsi tuudhina, jua ni kali mno na miale ya jua inatuudhi. Sasa tuletee mwavuli utufunike kutokamana na miale ya jua. Mwambie Mungu atuletee mwavuli. Mpaka mwavuli wanataka kutoka kwa Mungu. Mwenyezi Mungu kusema wadhallalna alaikumul ghamama, tukaoleta wingu juu ya vichwa vyenu likakufungeni kutokamana na miale ya jua, ikawa jua halifiki wanakokwenda, kuna wingu juu ya vichwa vyao linawazuia kutokana na miale mikali ya jua. Sasa imefika nini tena msimshukuru Mungu wenu kwa neema anazokupeni? Wale wakawambia Musa, unajua Musa, kila siku unatuhadithia kuhusu Mungu wako, sijui vipi sijui vipi. Sisi tunakwambia lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan, hatuwezi kukuamini mpaka tumuone Mungu kwa macho yetu. Huyu hapa Mungu, ndo tutakuamini. Sasa hapo umeishukuru neema ya Mungu au umeikufuru? Arabu anasema idha anta akramta alkarima malahu in akramta ima rada, ulipomkirimu mtu mkarimu, mtu mwenye akili, mkufahamu mambo, basi umiliki. Ama ukimpa ruku, unamfadhili mtu kila siku, unampa ngumu ya kuwa nitakulipa nini kiumbe wewe mwanangu, kifanya baba utakula kila unachoniambia mimi ndo kila unachokiambia yako yote yangu. Yule mtaka unapa kubwa, tafuta shukrani aina kulipe. Na karima mara ukimkarimu ununga homework kila siku kula kwake miaka 10 hajaniuliza chochote, amtoe zote za mchango hadi utaka kuwa simama na wewe una kabla heli yule unakuwa umemkumbuka yule mtu vile. Lakini in akramta ima tamada unamtibu ni asijua mazuri na mema, basi ana huyo mtu anifanyia mambo yote ndio mwenyewe kwa mapenzi yake. Mwache wajinga wao tajifanyia tu, mimi sio mapenzi yake, mimi mapesa zangu mkono mwache yake kazi akizi mimi nampigia kwa maana mtu afahamu nzuri wala haipa shukrani. Sisi ngirimu kiasi. Sasa shukrani zetu za kwa Mungu ni kumwasi na mchana, ni kumfanyia shirki dini yake, kufanya zai kama mambo ambayo adhibika nayo. Hizo ndio shukrani zetu tunazomrudishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi sasa fika wakati Musa ndiye wanawake nara Allah ayunina, tunataka tuone kwa macho yetu. Na ili swali ndio mpaka Muhammad anambia ni kwa mtu wangu, basi mwambie Mungu apewe lana laka hata fajr hata lana al-ardhi fajr lana min al-ardhi. Ikiwa wewe mtume hakuamini mpaka sue na ardhi ndio au samaa kama amta alaina safa au idondoshe mbingu ichanika vichwa taarifa kama uwezi au tatia billahi wal malaikati qabila, mlete Mungu pamoja na malaika wake wa kuintroduce wewe mbele yetu kwamba kweli wewe ni mtume, yani uje wewe na Mungu na malaika wake. Mungu kakukamata mkono na huku na malaika awambie, jamani, muaminini huyu ndo Muhammad huyu bin Abdillahi. Kweli neema ya Mungu inaondoka. Basi ndugu zangu Waislamu, lazima kupatikane katika sisi jamii tunaweza kuwaona ndugu zetu ambao labda wameteleza kidogo, tukawarudisha katika laini, na hakuna kitu kitakachotufanya sisi tuwe katika hali hiyo isipokuwa umoja wetu kama Waislamu. Hakuna jambo kubwa katika Uislamu kama umoja. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa kaannahum bunyanun marsus. Mwenyezi Mungu anapenda wale wenye kupigana jihad katika dini yake wakiwa kitu kimoja. Ile safa ni kitu kimoja. Ukiingia katika msikiti utatuona tumepanga safu. Msikitini hakuna safu ya tajiri wala maskini wala alokuwa yuko kati na kati, wote wako sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tajiri atakuja atasali hapa na maskini hapa. Hivi kwamba msikiti huu na tajiri safu yenu hii hapa, wale waliokuwa kidogo mapato yao kati na kati safu yenu katikati hapa, wale wa mwisho waliokuwa hawana kitu walala hoi kule karibu na chooni safu yenu. La. Na ndio maana makafiri wa Maka walimpiga vita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawambia, ikiwa unataka sisi tukufuate, Waondoshe kina Bilali hao, waondoshe kina Ammar ibn Yasir, kina Suhaib ar-Rumi. Ala yu'dhika rihu haula, hivi we hukirihiki na harufu yao hawa watu? Wanamwambia Muhammad, sisi hatuwezi kuja eti mimi Abu Jahl ni sujudu pembeni mwangu yuko Bilal ibn Rabah, ni sujudu katika sehemu moja na yeye. Sisi tumezoea watu kama hawa na kwa sehemu yao na sisi tunakuwa katika sehemu. Kumbe dini yetu ni dini ya umoja. Na la fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa kullukum liadama wa adamu min turab. Hakuna ubora kwamba huyu ni Mwarabu na huyu ni Mwajemi ila kwa ucha Mungu. Hakika nyote mnatokamana na baba mmoja na mama mmoja, Adam na Hawa. Umoja wenu kama Uislamu umeamrishwa katika Qur'an. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum. Kuntum a'da'a. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'da'a fa'alafa bayna qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Kwani nyote kitu kimoja, waatasimu, maneni kitu kimoja, illa kama Qur'an Uislamu alikuwa Mwarabu akabaina kwa ni waji alikuwa na wenzake walikuwa matajiri, alikuwa katika dini moja. Zipo ikhtilafu nyingi maanisha kwamba miujiza mwenye tatu maanisha tu makubwa Mungu yupo. Ikiwa mwanadamu udongo unajua sasa udongo vipi? Hata mweupe mweusi, hata na Kiingereza, mrefu mwembamba mfupi, itakuwaje? Ikhtilafu hii inaonyesha kwamba Mungu yupo. Yeye mmoja ambaye akumbeni kana mtiri mmoja tu, lakini watu aina mbali na tofauti tofauti. Maji toka mchupa na maji ya hapa na maji ya kamoni hapa, maji masdari ya chimbo yote yanatoka kichwa, lakini ina taste mbalimbali. Sasa ukipima mwanadamu inakuwaje? Masdar ma'i wahid, lakini ta'amu al-ma'i shatit mawdi. Simu inatoka maji, lakini hayo ladha tofauti tofauti, yote inaonyesha ukubwa na kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maji ya mdomo, maji pua na maji macho ni tofauti kabisa, lakini masdari yake moja yadullu ala al-khaliq. Yote yanakuonyesha njia kwamba Mungu yupo na kazi yake anayoifanya ni kubwa, na ndio ikhtilafu hizi. Rangi, ikhtilafu hizo, majabali, ikhtilafu. Wa min ayati, hizo ni aya zake na miujiza yake Mwenyezi Mungu kwamba yeye yupo. Kwa hiyo mkiona ikhtilafu kama hizo mtapata kumtambua Mwenyezi Mungu vizuri. Sio ikhtilafu kwa ajili ya watu kuja kugombana na kupigana na kukengeukana na kufarikiana. Wanasema khilafun ghairu ikhtilaf. Kuna khilafu na kuna ikhtilafu. Ikhtilafu ni kitu cha kawaida katika jamii, wakikutana watu lazima watakhtalifiana. Sisi tunaitwa ahlu sunna wal jamaa. Hawa ahlu sunna wal jamaa wenyewe wamekhtalifiana. Hao ile chimbuko la maimamu wanne ambao ndo watu sana wanajinasibisha katika madhehebu yao, Abu Hanifa an-Nu'man, Malik ibn Anas imamu dari al-Hijra, au sayyiduna al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, au Ahmad ibn Hanbal imamu ahli sunna. Hawa wote ni kitu kimoja. Sisi ambao tunasema tunachukua madhehebu yao hao watu, wao wenyewe wakifufuliwa sasa hivi wakituona sisi tulivyo watashangaa kwa jinsi kwanza tunavyochukiana na wao hawakuchukiana, kwa jinsi ambavyo hatupendani na wao walikuwa wakipendana, na kwa jinsi ambavyo tunaendesha taaluma zetu na tunaipeleka zile hadithi za Mtume kwa wenzetu wasiofahamu, wao watashangaa sana. Kwanza wenyewe wamesomeshana. Imam Abi Hanifa ndo mkubwa kuliko hawa wote wengine, Imam Malik, kisha Imam Shafi, kisha Imam Ahmad ibn Hanbal. Ukitizama kwenye historia, Imam Abi Hanifa, Imam Malik kamsomesha Imam Shafi'i, na Imam Shafi'i kamsomesha Imam Ahmad ibn Hanbal, na heshima wakiekeana, na walikuwa wakiulizwa masuala, mbona we unasema hivi na mwalimu wako kasema hivi? Asema hivi ndivyo ninavyoona mimi na mwalimu wangu yuko sahihi katika hayo anayoyaona. Na heshima ikiwekwa, heshima ikiwekwa ya hali ya juu. Lakini sisi tutasali chini, kuna bakora chini ya mkeka umeweka bakora, unasema hii ni ya wale watu fulani, wakija katika msikiti wangu hawasali hapa. Mbona wao walikuwa hawacharazani bakora na walikuwa wakitembeleana?
Walikuwa wanakunuti wakiwa wanakwenda sehemu ambao wale hawakunuti wanawaachia, na wale wanaokunuti wakienda wakizuriwa na wale hawakunuti, yule ambaye hakunuti msikiti ule anamfuata yule ambaye anakunuti, anajua huyu ana dalili zake na dalili zake ni hoja na ninaziheshimu na mimi namfuata katika hilo. Hasemi wewe mtu gani wewe, haonyeshi jeuri hiyo, bali wanasema ilikuwa mtu ameshakufa amezikwa pembeni, katika pembeni ya msikiti wake kule, basi amekuja kusali katika msikiti wake, dhehebu lake yule alikuwa hakunuti, basi anamheshimu, anasema mimi nimekuja kusali hapa, lakini watu wale katika madhehebu yao hawakunuti, basi nitashika madhehebu yao, kwa sababu ni vitu vya ikhtilafu katika furuu, sio katika usul, zisije zikaondosha ule umoja wetu. Leo sisi tuko wapi? Masahaba wamekhtalifiana, na Bwana Mtume alipokuwa amemaliza vita, miongoni mwa vita vya Khaiba, vya Kiislam pale Khandaq na Bani Quraidha, vile vita ambavyo walipigwa Mayahudi, basi aliwaambia baada ya Khandaq ile, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha. Baada ya kumaliza tu vita pale, mtu kama anamwamini Mungu na siku ya mwisho asisali alasiri akaisali katika majumba ya Bani Quraidha. Masahaba ridwanullahi alaihim wakaondoka haraka, wanakimbilia majumba ya Bani Quraidha. Alasiri ya kabla ya zamani alasiri kwani amkia Mtume msisali katika Bani Quraidha. Mtume alikuwa na twende haraka, lakini siri ikifika iwe mahala popote. Kwa sababu kabla msisali ila fi Bani Quraidha, kwa sisi tusali hata kama ipo alasiri inapotea, ni amri mtu kwenda kusali katika majumba ya Bani Quraidha. Kaona talfia pande moja njiani, moja ikasema majumba ya Bani Quraidha kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam. Kuja katika habari ya sallallahu kwa khilafu baina watu. Nini akasema watu njiani wasali huko. Sasa yupi alikuwa sahihi? Ndio akasema yuko sahihi. Sababu hawa wamechukua hadithi, hawa wamechukua hadithi, wamefuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakati Mtume kwamba nyinyi au nyinyi au nyinyi na wale wamtafia walika khata. Na kwa ajili ya Mungu tuba. Lazima watu patikane jamani pia ikhtilafu bidun fil fiqh patikane katika fiqh. Anasema wala ikhtilafu ghairu ikhtilaf sio khilaf, khilaf ni kukatana na kukatana wewe kule na mimi khilaf. Ikhtilaf tuko pamoja, yani huyu au fulani ambaye anakhilafana na mwenzake. Kitu cha kawaida inatokea. Aliulizwa mmoja katika imamu, ni imamu akasema maji ya kila mitungi miwili, mitungi miwili kuna mmoja umeingia najisi, lakini haji ni upi kama yule mwenzake, na imamu anasema itabidi achukue kidogo tu huu ana kidogo ule awadhi mtungi huu sahihi. Sasa wewe unasema mimi yangu naona kwamba haya maji maadamu kuna mmoja una mmoja hauna, achukue dhambi kubwa kwa mtungi huu wa huku hauna najisi, kwa hiyo nitadhana huu na huu utakuwa ndio una najisi. Kwa hiyo ile dhana yake mpelekee zaidi katika mtungi fulani, basi atawadhie na ule hapo, anampinga mwalimu wake. Sasa na mwingine watatu naye akaambiwa, wewe unasemaje wakati wenzako wawili wamesema hivi? Akasema mimi ninahisi rai yangu mitungi ya maji yote miwili atayamwaga maji yote, alafu atatayamam yote atayamwaga asili yatumie, kisha achukue mchanga atayamam, kwa sababu akitayamam na maji hapo itakuwa aiwi. Kwa hiyo ayamwage kwamba ayakose, alafu atayamam. Ala, wote hawa ni watu wenye elimu na wamebobea na wote wamesomeshana, lakini wanakwenda katika. Sayyidina Imam Shafi'i alimzuru mwanafunzi wake Ahmad ibn Hanbal siku moja. Siku zote Ahmad ibn Hanbal anamsifia mwanawe, binti yake, mimi na mwalimu wangu anaitwa Shafi'i, na mwalimu wangu anaitwa kadha, na mwalimu wangu. Basi siku hiyo mwalimu amekuja nyumbani kumzuru mwanafunzi wake. Basi wamekaa siku ya kwanza, siku ya pili, baada ya kumaliza salatul fajri na ishraqi ile na nini, wakawa wanaleta dhikri, kisha wakaagana wakaondoka. Lakini kabla hajaondoka Shafi'i, binti wa Imamu Ahmad ibn Hanbali akamuita babake, akamuuliza, ahadha huwa Shafi'i alladhi akhadhta minhu alilm, huyu ndo Shafi'i unayenihadithia kila siku uliochukua elimu kutoka kwake? Akamwambia naam. Akamwambia basi mwalimu wako, laqad lahadhtu alayhi thalatha mulahadhatin, nimeona mambo matatu kwake mwalimu wako sio mazuri, sijayapenda. Kama ni mwalimu wako ana mambo matatu alikuwa asiyafanye. Mambo gani hayo mwanangu? Akaambia kwanza, tulipoweka chakula jana, mwalimu wako alikula sana, na Mtume anasema nahnu qaumun la nakulu hatta idha ju'na wa idha akalna la nashba, sisi ni watu hatuli isipokuwa tunakula kidogo tu, na tukila hatushibi. Lakini ndivyo tunavyoishi sisi.
Sisi kwanza hii Ramadhani hasa mtu anakwenda anasema, kwanza leo na hasira sana, asubuhi chakula changu cha breakfast sijala, na mchana lunch yangu sijala, na jioni yake. Kwa hiyo ikifika magharibi leo itanitambua, chakula cha asubuhi kiko pale, cha lunch kiko pale, cha usiku kiko pale. Mtu anakusanya kila aina ya vyakula, matokeo yake anakunywa glasi mbili za maji na tonge zake mbili tatu, chakula kinabakia pale pale, kimemshinda, kinatupwa pipani. Sisi Waislamu tunafanya israfu kama hizo. Basi kwa nini amekula sana mwalimu wako? Kisha jambo la pili, tulipokwenda kulala, kila mmoja akafunga mlango wake, sikumsikia zile harakati za usiku, kunyanyuka kwenda kutawadha, karudi kwa ajili ya kusimama qiyamul layl. Mimi nimekaa usiku kucha na asikia labda nitasikia kata hii, sikusikia kitu. Mwalimu wako kama huyu kweli anashindwa kusali usiku angalau rakaa mbili? Na Mtume kasisitizwa katika hilo, ya ayuha almuzammilu qum llaila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Na jambo la tatu, alipofungua mlango ameenda zake kusali alfajiri, kasali bila ya kutawadha. Hey, inakuwaje mtu anasali bila ya udhu? Au kuna madhehebu hayo? Nataka kujua mimi. Tizama watu wakiishi Kiislamu, hata uchunguzi wake wote unakwenda katika mambo ya Kiislamu. Islamu hasemi mbona kaja walimu wako hajachomekea, kavaa jinsi nzuri lakini hajachomekea, au kakata panki nzuri lakini hakutia kalikiti, au kiatu chake hakitoki Italy cha mtumba kile. Mwalimu wako pia anavaa mitumba, kwani hawana mambo ya kidunia yoyote. Muulize masala ya dini. Siku sana akadhimiwa amekuja kusali au vile vile sahaba walikuwa wengine mtano wanafanya katika mambo haki. Leo amemwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa na wenzake, lakini kitu anasema wayamza wala yaqulu illa haqq yuhibbu wa yarda. Na mtu akifanya maskhara mmoja anakuambia niwezeshe jumia Allah, anambia tutakubeba juu, anambia muona mia haniwezi nitamvunja, atakuweza. Mara unaona nifanya akamwambia mia yote ngamia naqa yabna ngamia una ngamia mwenyewe akiwa zee mwanambia ni masala sallallahu alaihi wasallam haki. Siku nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua na moja akamwambia Allah wa ayani ahli janna, ombe Mungu peponi. Mtume akamwambia wewe ni peponi sababu wazee kama mwingine peponi. Ndio pia wanamuona Mtume ashiria moto kakwambia singie peponi, na yeye anajua wa ma yanbu anil hawa. Mtume ya Rasulullah, mtu mzima na nimemwambia aingie peponi, mwambieni ataingia peponi, lakini sio katika umri huo, kwamba peponi hii watu, kwa maana watu wote kwa kali inna inshana hu insha faj'alna abkar kutoka basi akahurata. Mtume fanya kitu katika haki, sababu alikuwa katika mambo moja ya udhaifu, ameamka amekutana na mmoja anamuuliza kaifa hata ya Hudhaifa, kaifa kama uhibbu alfitna, nimepambaukiwaje ewe Hudhaifa? Sema nimepambaukiwa, napenda uchokozi na fitina, napenda mitihani, fitna. Mtu anapenda fitna, ndio anapenda fitna. Kisha anasema wa akrahu alhaqa, nachukia kweli, haki naichukia mimi, sipendi haki. Kisha anasema wa usalli biduni wudu, na nasali bila ya udhu, nimepambaukiwa. Wa amliku ma la yamlikuhu Allah, na ninamiliki kitu ambacho Mungu hakimiliki. Yani mimi nina kitu ambacho Mungu hana. Akasema ushakufuru, kafir. Nakuwaje unasema maneno hayo? Akamwambia usiniambie kafir, niulize maana yake nini? Akamwambia kwa nini unasema asbahta tuhibbu alfitna, unapenda fitna? Akamwambia ndio, napenda watoto wangu na napenda mali, na Mungu anasema inna min amwalikum inna min auladikum wa azwajikum fitna, mali, watoto wake ni fitna. Sasa mimi nawapenda na mimi napenda pesa, wewe upendi pesa? Unapenda fitna. Basi kama unapenda pesa, unapenda watoto, unapenda fitna, unapenda mkeo, unapenda fitna. Kweli. Kwa nini unaichukia haki? Nikamwambia nachukia kifo. Na Mwenyezi Mungu anasema wajaat sakratul mauti bilhaq, na kifo ni haki na kila mmoja itakufa. Lakini ukiambiwa bwana na utakufa, unachukia. Sote tunachukia kifo. Kisha nasali bila ya udhu, maana kwamba namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akitajwa Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, au mpaka ukatawadhe kule kwenye kullateni kisha uje haraka Allahumma salli wa sallim. La, Akitajwa namsalia tu bila udhu. Kwa hiyo hiyo ndo sala ya bila udhu. Kisha anasema ninacho kitu ambacho Mungu hana, nina mke na watoto. Mungu ana mke na watoto, na hiyo ni sifa yake, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lakini anasema Imam Shafi'i, mbona binti yangu, Imam Ahmad, binti yangu kakuona na mambo haya matatu, kwa nini umekula sana? Akamwambia akaltu kathiran liannani akaltu taama liataasha, nasema liashtafia bihi, nimekula chakula cha mtu mkarimu nipate dawa, kwa sababu wewe ni mtu mkarimu mcha Mungu, chakula chako ni cha halali, kwa hiyo ni kila napata dawa miongoni mwa maradhi niliokuwa nayo, kwa sababu ni chakula cha mcha Mungu, na wewe ni mcha Mungu na riziki yako ni halali. Ndio maana leo nimesema riziki hii ya mcha Mungu lazima nile kwa wingi, kwa sababu Imam Abdullah ibn Mas'ud ilipotoka yale maji kutoka katika vidole vya Mtume, Mtume kaita hayya ila albaraka, njoni katika baraka kubwa. Basi anasema yale maji niliposikia kwamba ni baraka, niliyanywa mengi sana, kwa sababu nibarikiwe maji yanatoka katika vidole vya Mtume. Kwa hiyo mimi nimekula kwa ajili ya kutaka shifa, sio kwa ajili ya kula kuvimbiwa. Hai, la pili, mbona umelala hukuamka usiku? Nikasema kwa sababu nilipoweka kichwa changu tu kwa ajili ya kulala, fataha Allahu alayya 72 mas'alatan min masail alilm, Mungu pale pale aliniletea ilham, kukawa kuna masala zaidi ya 72 ya elimu, nikashughulika nayo. Sasa mimi najua saatun min alilm, saa moja tu ya elimu ni bora kuliko hata kusali rakaa 1000 ilmu. Kwa hiyo sikushughulika tena kusali usiku, nilishughulika na elimu. Sasa mbona ulisali bila ya udhu? Kwa sababu nilipoweka kichwa changu nilale, sikulala hata kidogo. Fasallaitu alfajra biwudhui alisha, nimekuja kusali alfajira kwa udhu ule ule wa sala ya Isha. Kheri kubwa hii. Lakini hawa watu wakipendana, leo utamsikia mtu sasa, hii si hadithi hii kaipokea Shafi. Kwani Shafi ni mtu gani? Shafi kwani ni mtu nani? Shafi ni mtu na mimi ni mtu. Anaona Shafi kama takataka kwake yeye. Kuna watu leo wanajiona wao mutaallimina, wako katika qimma ya elimu, mpaka ulama kibar wanawakanyaga kanyaga kwa miguu yao bila kujali kitu chochote, wala hawaheshimu angalau. Wanachuoni zamani wanasema ikiwa mtu simuheshimu kwa elimu yake, nitamuheshimu kwa umri wake. Ikiwa sitomuheshimu kwa umri wake, nitamuheshimu kwa sababu kanizidi. Kuna heshima. In lam tahtarimuhu biilmihi ihtarimuhu bibayadhi sha'rihi, kwa kuwa nywele zake tu zimekuwa nyeupe, pia mpe heshima yake, tumie hekima. Leo wanaweza kupatikana watu wakawa wanatukana, wakawa hawatumii hekima katika hata kama wako katika haki, lile jambo analolifundisha, maadamu hawana heshima, hawana hekima, hawana adabu, basi lile jambo halipati adhanan saghiyatan wala quluban wa'iya, linaonekana tu halifai. Tumia hekima zako kumfahamisha mtu, kwa sababu alikuwa mmoja katika wafalme ameota meno yake ya mbele yameanguka yote, yamedondoka. Akaenda kwa mtu ambaye ana jazba, hajui kufahamisha, akamwambia bwana, nimeota meno ya mbele yameanguka. Akamwambia, mpumbavu wewe na watu wako nyote mtakufa, hakuna atakayebaki hata mmoja. Ndio tafsiri ya ndoto yako. Ile mtu akasema, mtieni ndani, mfungeni, ananiapiza mie. Kumbe ndoto ya kweli. Akaenda kwa mwingine, akamwambia, hebu nitafsirie nini maana ya ndoto yako. Akamwambia, umeota nini? Akamwambia, meno yangu yamedondoka. Akamwambia, anta akhiru man yamutu min usratik, we utakuwa wa mwisho kufa katika familia yenu. Akasema huyu ndo mwanachuoni huyu, alhamdulillah, mimi ndo wa mwisho kufa. Lakini ukitafsiri ndoto hii, ndoto ile iliyotafsiriwa mwanzo na iliyotafsiriwa mara ya pili ni tafsiri ile ile. Kama mtakufa familia, kwa maana kwamba we hutobaki, na kama utakuwa wewe ndo wa mwisho, kwa maana pia kwamba we hutobaki. Kwa hiyo hakuna maana kwamba ili kuna tofauti yoyote, lakini imegeuzwa kihekima kidogo. Yule bwana akaona kama nitakuwa wa mwisho ndo washakufa wote, amebaki mimi tu, alhamdulillah, lakini ndo mtakufa nyote. Anaona kama anaapizwa. Utumie njia yako nzuri ya kufahamisha watu, na kuna kaida dhahabia wameiweka wanachuoni. Kaida hii ni polisi ambayo Waislamu mahala popote wanataka waijue. Yataawanu ba'duna ba'dan ala ma ittafaqna, nataawanu ala ma ittafaqna wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna. Tuwe kitu kimoja, tusaidiane Kwa yale mambo tuloafikiana, tuwe bega kwa bega. Kwa yale mambo yetu ya msingi ya dini yetu, tuwe kitu kimoja. Wayadhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna, katika yale tulokhtalifiana kila mmoja amsamehe mwenzake katika yale. Usipate tena nafasi ya kumtukana na kumtukana tena mtu mpaka ikawa kama hana tena heshima katika jamii. Hebu mfuate kwa njia nzuri, na kama unaona amefanya makosa, kuna watu wanafanya makosa na miaka 10 kisha anarudi kwa Mungu. Kuna watu wanarudi baada ya miaka kwa Mwenyezi Mungu na Mungu anawakubali. Kuna watu wanarudi kwa Mungu baada ya makosa yao baada ya miezi. Kuna watu wanarudi kwa Mungu baada ya masiku. Kuna watu wanarudi kwa Mungu baada ya masaa. Kuna watu wanarudi baada ya thawani ya dakika, baada ya sekunde watu wanarudi. Sasa hujui amerudi kwa Mungu wakati gani. Isiwe wewe umemjua huyu katika historia alikuwa mtu kadha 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 kadha, hafai hafai. Unajuaje kama kisharudi kwa Mola wake? Na Mungu anasema tubu ila Allah taubatan nasuha, rudini kwa Mungu na Mungu mkirudi anakupokeni. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Na ukiona mahali kuna jambo ambalo sio zuri, jitahidi kutumia njia. Idha anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi fa man lam yastati fabilisani man lam yastati fabiqalbi wadhalika adhafu liman. Lazima kupatikane kuamrishana mema na kukatazana maovu katika community yoyote. Ikiwa watu watakuwa hawaamrishani mema na kukatazana maovu, basi ile jamii itakufa na itakuwa haina mwelekeo, kwamba watu wanabuni tu mambo yao wanafanya, hawaamrishani mema yoyote. Kila mmoja anasema shauri yake si ni fulani alofanya, shauri yake si fulani alofanya, lakini mwenyewe si fulani. Hii ni hatari sasa jamii kuntum khima nasa ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hii ni mambo ambayo hufanya mambo bora. Ina kafaru Israila ala yani Daud wa imam dhalika bima asaw wa tadun kana yatanahawna munkar ma'ruf fi samaki wal la wa hawaamrishani hawatani atakayefanya yake na atakayefanya mwenza nyumbani kwake tunatosha kwenda mahali pabaya kweli. Ikikutokea kwa mwana kwa Jibril alayhi salam na Mwenyezi Mungu kupeleka kimoja kufika katika kile akisema katika mji qaria hum abdun min salihin mja wako wewe hala siku kufanya bihi Jibril kama nakakum ghairi huyo mwanzo ya Rab vile mwema semahu munkar wa lam yagha wajhuhu mili huyo yeye anaona chafu na uso wake haulika kwa kasema yeye na yeye lazima tuamshanaini ule tutaamuru ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, lazima muamrishe mema na lazima mkataze maovu au kwamba Mungu zipae haribiko kwa kila upande kabisa. Mwenyezi aliye tu moja wajalie uje katika Uislamu. Mwenyezi Mungu ajalie wetu kitu kimoja dini na wetu moja dini na wazee na wale watoto na katika msini ile shida ya ilivyokuwa irudi kama ilivyokuwa zaidi. Mwenyezi Mungu tumeelekea kwa yeye hatua tunapiga na tulivyotangaza mwanzo kwamba zinaanza kutokea watu itana tumeharibu. Mungu ajalie vijana wetu ulifikia ili na kweli Mungu ajalie mka hiyo naye tufasisi vyetu vikakuja hai salama na amani wetu tuliokuwa katika khidmati dini wal islam wal muslimin. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة واقض جميع حاجاتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين بفضل سبحانه ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Natoa shukrani zangu za dhati kwenu wazee wangu watukufu kwa kukaa muda huo wote na kunisikiliza. Mungu atakupeni kheri anayowalipa waja wake wema. Kisha natoa shukrani kwa ndugu zangu nyote, wadogo zangu mliokuwepo na kaka zangu nyote kwa fursa ambayo mmenipa ya kunisikiliza kwa muda wote huo. Mwenyezi Mungu ajalie haya yote katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Inshallah narudisha kipaza sauti kwa ndugu yangu Abdallah Hadhar.